Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tuchukue neno ambalo linasema akaazimu kumwacha kwa siri. Kuacha kwa siri, aidha kuachwa kwa siri ni kitendo cha kuachwa bila taarifa. Kuachwa kwa siri ni kitendo cha kuachwa bila kujulishwa. Kwa mfano, tuko watu humu wengi, mama mchungaji anasema ya kwamba munisubiri hapo, kesho kesho kutwa tunasikia kwamba aliamaga kwengine, ni kwamba ametuacha kwa siri. Jina la Bwana libarikiwe. Aidha mtu mwingine ambaye tuko naye humu tunasubiri afanye kitu fulani cha maana sana, tunaona anatoka bila kusema kitu chochote, tunadhani atarudia, ndo ameenda hivyo. Hiyo ni kuachwa kwa siri. Sasa kwa nini nije na hilo neno la kusema kuachwa kwa siri? Wanadamu huwa tunaachana kwa siri. Waume na wake huwa wanaachana kwa siri. Vijana wapendanao, kuna wale wanaoachana bila hata kuambiana. Mwingine atakuja kugundua muda ushapita. Ni nini? Bishagaisha. Bilishaga aje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuachwa kwa siri. Ila mimi sitakuwa huko sana. Nadhani tulisoma neno hapa ambalo linasema kwamba tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, utamwita Yesu Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Inamaanisha kwamba Mungu yupogo nasi kipindi chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani huyu Mungu wetu anakuaga nasie. Lakini palitokea kitu fulani kilotutenga sisi na Mungu pale ambapo tulipokaribisha dhambi itawale maisha yetu. Tukirudi kwa habari za uumbaji, yule mwovu alikuja kumdanganya mwanadamu. Ikumbukwe kwanza, mwanadamu alipoumbwa aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, alianza kuishi kwenye utukufu wa Mungu. Baada ya yeye kuishi kwenye utukufu wa Mungu, ndani ya ule utukufu palikuwa na kitu fulani ambacho kinaitwa utawala, aiza ufalme. Yaani mwanadamu alikuwa anaishi kwenye ufalme wa Mungu. Kanuni ya ufalme wa Mungu iko hivi: unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, unatakiwa uishi ufalme, utembee ufalme, uongee ufalme. Sasa unapoanza kusikiliza maneno mengine yasiyotokana aiza ambayo yako nje na ule ufalme wa Mungu, mtu wa Mungu utakwenda kusababisha Mungu asirike kwa sababu yako. Na Mungu anaposirika kwa sababu yako, mtu wa Mungu utukufu wake utakwenda kuondoka. Kwa hiyo Adamu na Hawa waliondokewa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya kusikiliza sauti zingine ambazo hazitoki kwenye ufalme wa Mungu. Ikumbukwe neno ambalo tuko nalo ni kuachwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa Adamu na Hawa walipomwasi Mungu, waliposikia sauti zingine kutoka kwenye ufalme mwingine ambao sio ufalme wa Mungu, utukufu wa Mungu ukaenda kuondoka. Na maandiko yanatuambia ya kwamba kwa kuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Moja kati ya mambo ambayo yanatoa mtu kati utukufu wa Mungu ni kutenda dhambi. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi ndani ya ufalme, hali ya kuwa tunajua kwamba kuna kitu fulani ambacho tunapokitenda tutasababisha Mungu asirike, na anaposirika Mungu atakwenda kuondoka. Tulisoma kwa habari za Mariamu kipindi ambapo Yesu anataka kuzaliwa, kaambiwa ya kwamba Yusufu aliposikia kwamba mkewe yuko mimba, Akapanga habari ya kumwacha kwa siri. Hakuna kumwambia it is over, hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Akapanga kumwacha. Kwa hiyo Mungu ambaye hafichwi, Mungu ambaye haonaye sirini mwako, akaona uno kijana alimeona, akamwendea akaenda kumwambia ya kwamba ndugu we, usihofu kumchukua mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yanaonekana kuwa kama aibu. Kuna mambo mengine katika maisha yanaonekana watu wanapoyaona yanadharaulika. Na ukishakuwa na mtu wa kudharaulika na wewe ukiwa mtu wa ovyo, utapita unamwacha. Mtu wa Mungu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu anaumwa wa karibu yako, si kwamba ndo amekufa. Mtu anapata matatizo wa karibu yako, sio eti ndo njia ya kumwacha. Kwa hiyo kama alipata ugonjwa ni Mungu ameruhusu. Vile vile aliye na uwezo wa kuyaondoa yale magonjwa, ya kuruhusu yale magonjwa yaondoke ni Mungu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio kwa maana Kristo akawaambia wa mitume ya kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakayekuwa msaada kwenu. Kwa hiyo kwetu sisi Roho Mtakatifu ni msaada. Kwa hiyo kama ni msaada Roho Mtakatifu kwetu, tunatakiwa tuishi naye vizuri, tuangalie anapenda nini na anachukia nini. Ndio maana maandiko akasema kwamba tusimhuzunishe nani? Roho wa Bwana. Kwa hiyo unapomhuzunisha Roho wa Bwana huwa anaondoka. Ndio maana tunaambiwa kwamba ni roho ambayo haipendi kukaa pachafu. Ndiyo tushampokea Roho Mtakatifu. Kitendo cha kumpokea Roho Mtakatifu ni cha siku moja, lakini kazi kubwa ni kuishi na huyo Roho Mtakatifu ulompokea. Kwa sababu ya nini? Unaweza ukapokea, tunaona unajazwa na kutabiri na kufanya mambo mengine, lakini siku ya kesho tunaona unafanya mengine ya ovyo zaidi. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuangalia ni jinsi gani ya kuishi na yule Roho Mtakatifu ambaye uko naye. Yusufu akapanga, maandiko yanasema kwamba akaazimu kumwacha kwa siri. Malaika wa Bwana akaanjia akamwambia kwamba usihofu kumchukua mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atachukua mimba. Hilo ni neno ambalo ni neno la unabii kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto, na mtoto huyo utamwita Yesu, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Adamu na Hawa walipofanya dhambi, waliondoa kile kitu cha utukufu wa Mungu ndani ya mwanadamu. Yesu Kristo naye alipokuja akakileta kile kitu cha utukufu wa Mungu ndani yako wewe, akakileta kile kitu cha utukufu wa Mungu ndani yangu mimi. Kwa hiyo kama kuna utukufu wa Mungu, maana utukufu wa Mungu kwanza ni nguvu za Mungu ambazo ziko dhahiri, ambazo ziko wazi. Huo ndo utukufu wa Mungu. Sasa ule utukufu wa Mungu Kristo akauleta ndani yako, akaja kukuhubiria kwa habari za ufalme wa Mungu. Alitaka kwamba kama tuko hapa duniani ni hatutaishi hapa milele, tunakoenda sisi ni mbinguni. Kwa hiyo akaja kutufundisha kwa habari ya kuishi ufalme aliyakuwa tungali hapa duniani, ufalme wa mbinguni tunaanza kuishi. Na hatuwezi peke yetu kuishi ufalme wa Mungu. Ndio maana tukaagiziwa Roho Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu atakuja kutukamilisha sisi. Inamaanisha kwamba mwanadamu hujakamilika bila Roho Mtakatifu. Ni kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho wa Mungu katika maisha yako. Na ndiyo ushampokea Roho wa Mungu, kazi ni kumlinda huyo Roho. Na ni Roho ambaye waweza ukawa naye na anakuacha. Usipofuata yale ambayo anataka atakuacha. Mungu huwa anamuacha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anamuacha mtu. Mungu huwa analiacha kanisa. Mungu huwa analiacha taifa.
Mungu huwa anaiacha nchi kwa kuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Ukishapungukiwa na utukufu wa Mungu inamaanisha kwamba Mungu hako nawe tena, uko mbali na Mungu. Kwa hiyo kwanza tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waamuzi 16:20. Aliye tayari anisomee.